Tamasha ya Jamhuri Dei katika uwanja wa Nyayo hapa Nairobi ilisheheni mbwembwe si haba kutoka kwa watumbuizaji mbalimbali pamoja na magwaride ya vikosi vya usalama. Hassan Mugambi alihudhuria maadhimisho hayo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mmoja baada ya mwingine, tena kwa njia za kizalendo, Wakenya walijitokeza kwa wingi kujumuika katika sherehe za siku kuu ya Jamhuri zilizoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Wakubwa kwa wadogo walikaa kimya na kumakinika kwa nyimbo na densi zilizoimbwa na wanafunzi na bendi mbalimbali. Kilele cha siku kikiwa tamasha la kijeshi lililoandaliwa kuwatambua wanajeshi wanahewa wa Laikipia Air Base. Tamasha hili lijulikanalo kama Trooping of the Colour inajumuisha kutembeza bendera ya kikosi mbele ya jukwaa la rais na pia katikati ya safu za gwaride la heshima. Bendera hii ina umuhimu mkubwa kwa kikosi, kwani kila kikosi huwa na bendera yake kinachoenziwa sana miongoni mwa wanajeshi. Bendera hii inapotoweka, basi inamaanisha kwamba kikosi kimevunjika. Kikosi kinachoongoza tamasha kama hii husindikizwa na gwaride la wanajeshi wana anga, wana maji na wale wa nchi kavu. Wimbo wa taifa huimbwa mara tatu wakati wa sherehe za Trooping of the Colour.
Ukiweza kutazama basi lina sura ya kutisha kabisa.
Sherehe hizi pia zilifuatwa na tamasha la ndege ambapo wanajeshi wanahewa walionyesha umahiri wao angani. Baada ya kujishebedua na bendera yao, sasa wanajeshi hao wanaelekea kambini kuendeleza shughuli za ulinzi, kwani ni jukumu lao kuhakikisha kwamba angani tuko imara. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.